Wa uelewa kuhusiana na ugonjwa huu. Tutaangalia namna ya kujikinga, lakini tuzungumze pia na Dr. Helen Nyigo kama yuko tayari, kwa sababu yeye ni mtaalam, ni mtafiti wa magonjwa ya wanyama na mara kadhaa tumesikia ugonjwa huu ukihusishwa na wanyama. Ni kwa namna gani wanyama gani ambao wanaweza kusababisha, wanaweza kueneza na ambao wanapatikana maeneo gani? Hebu tufafanulie vizuri hapo. Naam, naona bado hajawa tayari, lakini wakati tunasubiri kuhusiana na hilo, hem tumsikilize pia John Jackson, kwa sababu ugonjwa huu kama ulivyotuambia Hilda ulianzia Ujerumani. Hebu tupitishe katika historia hiyo kidogo John, namna ambavyo uliibuka Ujerumani na jinsi ambavyo ulidhibitiwa. Karibu sana.
Asante sana. Huu ugonjwa wa Marburg ni ugonjwa ambao mara ya kwanza ulijulikana katika mji mmoja unaitwa Marburg hapa hapa Ujerumani, na sio tu katika mji wa Marburg, lakini pia kulikuwa na mji mwingine wa karibu unaitwa Frankfurt. Frankfurt pia kuna cases kadhaa ambazo zilijulikana, lakini Marburg ilikuwa ni kwa ukubwa zaidi. Ugonjwa huu bana kama ambavyo taarifa za awali ambazo watu wengi wamezipata ni kwamba ugonjwa huu ulitambulika, ulijulikana, ulikuwa detected mara ya kwanza mwaka 1967 ambapo wagonjwa kadhaa wa ugonjwa huu waligundulika, na wengi wao walikuwa wanadili na wanyama kama ambavyo umesikia, walikuwa wanadili na popo, lakini pia zaidi sana walikuwa wanadili na wanyama aina ya si tunawaita ngedere, walikuwa wanadili na wanyama hao monkeys. Sasa walipopata hizo dalili za kwanza, kwa sababu walikuwa hujulikani ugonjwa ni aina gani, baadaye wakagundua kwamba ni virus na wakagundua namna ambavyo unakuwa unaambukizwa. Basi maabara na madaktari wa maeneo ya Marburg na hapa Ujerumani wakaona kwamba ni vizuri zaidi kuwatenga wagonjwa ambao tayari wameshapata huo ugonjwa, lakini pia ni vizuri zaidi kufuatilia watu ambao walikuwa wako karibu na wagonjwa. Ugonjwa huu kwa Ujerumani kipindi ambapo umejulikana ulisababisha vifo vya watu 7 ambao walifariki kutokana na huo ugonjwa, lakini ulisababisha watu wengine ambao walikuwa wako tayari wameambukizwa, walikuwa ni idadi ya namba kuanzia 46 mpaka 54 hivi, watu ambao walikuwa tayari wameambukizwa, lakini bahati nzuri ni kwamba iliwezekana kwamba wakaweza kupona hao wengine, lakini vifo vilikuwa ni hivyo, vifo vya watu 7. Namna ambavyo Ujerumani iliweza kushinda ugonjwa ni kwanza kuzuia hao wanyama ambao walikuwa wanaletwa huku au kuzuia wale watafiti wa wanyama ambao walikuwa wanaenda kutafiti kutokuwa na contact ya moja kwa moja na wale wanyama, ikiwa wanamaanisha kwamba kabla kuwa karibu na wanyama basi wanavaa vifaa ambavyo ni vinazuia, kwa sababu wengi walikuwa wanakuja Afrika kwa ajili ya kufanya utafiti. Na zaidi sana ugonjwa ulipohamia Ujerumani, Ujerumani iliwatenga watu wote ambao walikuwa na ukaribu na wale wagonjwa ambao walikuwa wameambukizwa ugonjwa tayari. Kwa hiyo iliwatenga sehemu na ikawa ifuatilia kwa umakini.
Sawa. Ilichukua muda gani kwa Ujerumani kuweza kudhibiti ugonjwa huu na changamoto ilikuwa ni nini hasa katika harakati za kuhakikisha kwamba ugonjwa huo unakwisha nchini humo?
Changamoto kubwa ni kwamba ugonjwa huu mpaka sasa hauna vaccine, wanaita hauna chanjo, hawajapata chanjo.
Ndio.
Ilikuwa ni changamoto kuhakikisha kwamba wanazuia maambukizi kuendelea zaidi, lakini namna ambavyo wao walidhibiti kama ambavyo nilisema awali ni kwamba walihakikisha kwamba watu wote ambao walikuwa na uingiliano wa namna moja au nyingine na watu ambao tayari wana maambukizi walitengwa, waliwekwa katika maeneo ambayo ni ya kutengwa ili waweze kuwaangalia kama wataweza kudevelop zile wanaita dalili, lakini waliweza kwa design hiyo waliweza kuwatenga wale watu wote ambao walijihusisha na watu ambao ni wagonjwa, lakini baada ya hapo Wale wagonjwa wengine ambao walivyopona basi wakaanza kuwafuatilia na baadaye kuanza kuwaruhusu mmoja baada ya mwingine kujiingiza kwenye maisha ya kawaida na watu wengine, baada ya kugundua kwamba tayari wale wagonjwa wamepona na wale ambao walikuwa na uwezekano kwamba wanaweza wakawa wameambukizwa kwamba hawako katika hatari hiyo. Kwa hiyo iliwachukua muda kidogo ambao siwezi kusema kwa ufasaha ni muda kiasi gani, lakini iliwachukua muda kidogo kuhakikisha kwamba kuweza kutokomeza ugonjwa. Na kama ambavyo amesema daktari ni kwamba maeneo mengi ya Afrika ndo kuna hao wanyama. Kwa hiyo maeneo ya Ulaya ni vigumu sana kukutana na popo, ni vigumu sana kukutana na tumbili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikawa rahisi zaidi kwamba haikuwa ngumu kutokomeza kwa sababu hawana wale viumbe ambao wanazalisha au wanaambukiza kwa haraka huo ugonjwa. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa design hiyo.
Shukran sana John, asante sana kwa kuungana nasi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.